Wakaazi wa kijiji cha Uyombo, kaunti ya Kilifi, pamoja na wanaharakati wa mazingira wamepinga ujenzi wa mradi wa nyuklia wa shilingi bilioni 500 katika eneo hilo licha ya serikali kusisitiza kuwa mradi huo ni salama na wa kuimarisha uchumi. Jamii hiyo inadai kuwa mradi huo ni hatari kiafya, kimazingira na huenda ukalemaza sekta ya utalii.
Mradi tata wa ujenzi wa kiwanda cha nishati ya nyuklia wa shilingi bilioni 500 katika kijiji cha Uyombo huko Kilifi unakumbwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wakazi na wanaharakati wa mazingira, wakiibua hofu kuhusu madhara ya mradi huo kwa afya, mazingira na utalii wa eneo hilo.
Tukitolewa huku sisi tutapelekwa wapi? Huku wazazi wetu wametuzaa huku, wametulea huku, kazi zetu ni huku. Kuna ndugu zetu ambao wako baharini wanapata chakula kule kutokana na baharini. Kuna ndugu zetu ambao ni wagema, wanagema pombe kutokana na mnazi huu. Leo hii tunaambiwa sisi tutoke huku, tutaenda wapi?
Ujenzi huu ndio wa kwanza unaotarajiwa kufanywa nchini. Hata hivyo, umesifiwa na serikali kupitia msemaji wake Isaac Mwaura akisema kuwa mradi huu ni salama na utaleta manufaa ya kiuchumi nchini. Ila haya yanapingwa na mwanamazingira Phyllis Omida.
Kenya ni nchi ambayo we are the seventh largest deposit ya geothermal in the whole world. Tuna geothermal ambayo inaweza kuserve the next century hapa Kenya bila kutatizika. Geothermal is very cheap. Mbona tunaacha zile energy sources ambazo tunazo hapa sisi?
Wakazi hao wanasalia na msimamo kwamba hawakihitaji kiwanda hicho na kuapa kusalia kwenye ardhi yao, wakidai kuwa serikali haijali masaibu yao.
Sababu ya kwanza ni ile waste ya nuclear. Wakati wakitengeneza hizo vitu zao, hiyo waste yao huku ambayo inatuletea madhara, wataiweka wapi? Kitu ingine ni mambo na ecosystem huku, tuko na mangroves ambazo zinatusaidia huku kuzalisha samaki, na unaona huku tuko na wavuvi wengi ambao wametegemea hiyo bahari ili kupata kipato chao cha kila siku. Sasa.
Wakati mvutano huu ukizidi, masuala tata ya maendeleo ya sekta ya nishati, ushirikishwaji wa umma na uendelevu wa mazingira yanasalia bila majibu. Blue Ismail Hassan kutoka kaunti ya Kilifi.